Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulitenga trilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya barabara na madaraja. Kamati ya miundombinu ambayo inafanya kazi kwa niaba ya Bunge, inatembelea miradi kwa niaba ya Bunge, ina access ya nyaraka zote za serikali kwa niaba ya Bunge, imesema hakuna miradi mipya ya barabara iliyojengwa katika mwaka huu wa fedha uliopita. Na wamesema fedha zilizotengwa kwa miradi ya barabara imeenda kulipia madeni. Sasa mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, mimi naomba ufafanuzi, na usiponielewesha nitakamata shilingi. Kwa sababu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Waziri amesema bilioni 14.8 zimelipwa, lakini inawezekana ni kwa barabara za zamani, kwa sababu kwa tafsiri ya kamati ya miundombinu hakuna barabara mpya. Sasa hapa kuna mambo mawili: ama waziri unatuambia ukweli, ama kamati ya bunge imetupotosha, kwa sababu kamati imetuambia hakuna barabara mpya. Sasa hizi za zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara kuu kati ya kilomita 467 zilijengwa 193. Zilizotakiwa kufanyiwa ukarabati kilomita 32 zimefanyiwa 2. Sasa ninaomba ufafanuzi, narudia.
Sekunde 30. Kengele imegonga.
Nisipopata majibu nitatoa hoja ya kutoa shilingi. Tusaidiane kama bunge, maana wabunge wana shida, wanalilia tu kwenye moyo.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoongea hapo ilipokuwa na jibu hoja za mwenyekiti wa kamati yetu, tumesema kwamba katika mwaka huu tumetumia takriban bilioni 481 kwa ajili ya ujenzi wa barabara mpya, na nimezitaja pale. Ziko barabara nyingi tu, na wakati huo tumetumia pesa karibuni takriban bilioni 300 na kitu kwa ajili ya kulipa madeni ya barabara zilizopita, yani zilizojengwa mwaka mpaka Julai, Juni mwaka 2021.
Mheshimiwa Waziri, nimekaa hapa mbele kidogo napata wasiwasi. Mheshimiwa, hebu ngoja mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Barabara mpya Mheshimiwa Waziri ametaja hapa na kiasi kabisa ambacho kimetumika, lakini taarifa ya kamati inasema hakuna barabara mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kulithibitishia bunge lako tukufu barabara zilizotengewa fedha. Zipo barabara ambazo ni nyingi ambazo waheshimiwa wabunge wamezielezea kwa kina, ambazo zilitengewa fedha mwaka jana, lakini mpaka sasa utekelezaji wake ulikuwa bado. Nyingi kati ya hizo barabara kwa sasa ndizo ambazo zimetangazwa. Mfano, barabara ya Haydom zimetangazwa, ambazo tunategemea zitaanza kufanyiwa kazi. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri aliyoiambia kamati ya Bunge, alisema utaratibu wa barabara, kila mradi unapokuwa umekamilika ama hatua ya mradi inapokuwa imefikia, mkandarasi huwa na raise certificate na serikali hulipa kulingana na jinsi alivyofanya kazi. Hiyo ndio taarifa ya kamati ambayo tunajua mpaka sasa.
Waheshimiwa wabunge, naona waziri wa fedha wanataka kusimama, lakini hoja hii haihusu kutolewa kwa fedha, japokuwa nafasi naweza nikakupa ili ukitaka kutoa ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri, umetutajia hapa kiasi cha fedha na hizo kilomita zilizojengwa. Sasa hizi kilomita zimejengwa wapi? Kama hawa wanasema hakuna barabara iliyojengwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirejee tena wakati najibu swala langu. Nimesema hadi kufikia mwisho mwezi wa Aprili mwaka huu, jumla shilingi bilioni 418 zimelipwa kwa ajili ya kazi za barabara zilizofanyika katika kipindi 2021 22. Kwa vile ziko listi za barabara, pengine hapa sinazo, lakini tunaweza tukazionyesha zote. Halafu nikasema aidha katika bajeti za ujenzi za barabara na madaraja katika mwaka fedha 2021 ambayo bajeti yenyewe ni bilioni 491.71. Na nikaendelea tena kusema kwamba shilingi bilioni 300.11 zilipwa kwa ajili ya madeni ya kuanzia mwezi Juni 2021 na kurudi nyuma.
Sawa, sasa ili tuende sawa sawa, hizi bilioni 418 ulizozisema zilikuwa zinaenda kukamilisha zile barabara ambazo zilishaanza. Kwa hiyo hizi ni kilomita mpya, si ndio? Ni kilomita mpya lakini kwenye barabara zilizokuwa zimeshaanza kujengwa. Ili nielewe sawa sawa. Niko sawa sawa eh? Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, hizi kilomita zinazotajwa nyie mnazo kwenye taarifa yenu kwamba zimejengwa hizi kilomita, isipokuwa sio barabara mpya, ila kilomita zipo na zimejengwa mlivyokagua miradi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, imetolewa na wizara. Sisi kama bunge tunajua miradi ambayo iliwasilishwa na bunge mwaka jana, na mfano zipo barabara ambazo nazijua zilizokuwa zimepitishwa na bunge lako tukufu, lakini mpaka tunafikia mwisho wa mwaka huu tulikuwa bado hatujaona utekelezaji wa miradi hiyo.
Sawa, sasa
Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo barabara ambazo naweza kukutajia. Barabara ya kutoka Kibaoni kwenda Stalik kilomita 70 haikupata fedha. Barabara ya kutoka barabara ya inayounganishwa mkoa wa Manyara na Simiyu ambayo Mheshimiwa Fraitei ameizungumzia, hizo barabara hazikupata fedha, na ni barabara nyingi ambazo asilimia kubwa zina kilomita 25 ambazo zilizokuwa zimeombwa na serikali.
haya, sawa.
Na zipo miradi mingine ambazo zimekuja kukamilika kwenye mwaka wa fedha huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi kukana taarifa ambayo tumeitoa hapa bungeni.
Haya, asante sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, sasa tunyooshe hapa maelezo. Ujenzi wa barabara umeendelea katika mwaka wa fedha 2021 2022. Ujenzi wa barabara umeendelea kwenye zile barabara ambazo ujenzi ulikuwa umeshaanza au ule. Hoja hapa iliyopo ni kwamba mwaka 2021 2022 hakuna barabara mpya iliyoanza, ila zile zilizokuwa zimeanza kujengwa kabla zimeendelea kujengwa. Hilo tunakubaliana, si ndio jamani? Kwa hiyo ni barabara mpya. Sasa hapa ndani sisi tumeshawahi kutoa ushauri, na mimi wanasikiliza michango yote ya wabunge kwamba zile barabara zinazoanza ni vizuri zikakamilishwa ili zianze nyingine, unaanza mpaka umalize pia. Hilo nalo tumeshawahi kulisema. Kwa hivyo nadhani tunapoitazama bajeti ya miundombinu mwaka huu kwa maana ya ujenzi na uchukuzi, tuitazame kwa maana ya kukamilisha miradi iliyokuwa imeanza, alafu ngazi ya pili ndio hii sasa inayolalamikiwa kwamba hakuna mradi mpya wa ujenzi wa barabara ulioanza. Nadhani hapo maelezo yamekaa vizuri, si ndio waheshimiwa wabunge?
Kama hivyo ndivyo, hakuna ufafanuzi wa ziada utakaotoka kwenye hoja hii, kwa sababu waziri anaafiki kwamba hizo kilomita alizozisema ni za kuendeleza ujenzi wa barabara zilizokuwa zimeanza na kukamilisha barabara nyingine ambazo zimeshakamilika katika huo mwaka wa fedha. Kwa hiyo barabara mpya ni kweli, na yeye anakubali kwamba hakuna mradi mpya wa barabara ulioanza. Na wazo letu, waheshimiwa wabunge, humu ndani tumeshawahi kuiambia serikali kwamba ikamilishe miradi iliyopo alafu ianze, kuliko unaanza hapa kilomita 1 pale kilomita 2 alafu ufiki mahali. Kwa hiyo nafikiri pamoja na hayo malalamiko mengi, lakini wizara sasa imeanza kuenda kwa mtindo ambao tutaweza kusema eneo hili barabara kuu imekamilika, eneo hili bado kabisa. Kwa hivyo nafikiri tunarudi tena kule kule kwenye sera yako Mheshimiwa Waziri, ni vizuri kwa sababu mmelifanya hili sasa, unaona lilivyoleta mkanganyiko kidogo, lakini kimsingi sio mkanganyiko, ni namna unavyo itoa hiyo taarifa kwamba ujenzi umeendelea na kamati inakiri ujenzi umeendelea, na juzi mmeenda Tabora na Mheshimiwa Rais kuzindua barabara ambayo imekamilika baada ya kuanza muda mrefu. Maana yake ujenzi umeendelea, ila hakuna ujenzi ulioanza katika mwaka uliopita wa fedha kwa miradi ambayo ilitengewa fedha. Nadhani hilo ndio linalokubalika. Kama hivyo ndivyo, muanze sasa kujipanga vizuri kukamilisha miradi ili ile mnayoanza na yenyewe muende mpaka mkamilishe, kuliko wabunge hapa wanaanza kusema miaka 3 barabara inajengwa. Kwa hiyo twende tumalize kama hivi tulivyoenda hapa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hoja ya Mheshimiwa Halima Mdee nadhani sote tumeisikia na alikusudia kuishika shilingi. Sasa hamna cha kushika shilingi kwa sababu maelezo aliyoyatoa ndio ambayo yako sahihi kwamba hakuna mradi mpya ulioanza na hivyo serikali inaona vivyo pia. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu bado kuna mambo mengi hapa mbele yanayohitaji ufafanuzi, badala ya kuingia kwenye guillotine nitaongeza nusu saa ili tupate huo ufafanuzi wa mambo mengine ambayo waheshimiwa wabunge mnataka kupata ufafanuzi. Mheshimiwa Jackson Kiswaga.